بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل السادس رحمة العيال. Tulikuwa tumebakisha sehemu ndogo ambayo biidhnillah taala tutajaribu kuimalizia katika kikao cha leo. Tulifika قول المصنف حفظه الله قال: والأحاديث في هذا الباب كثيرة. أحاديث katika mlango huu akikusudia zinazozungumzia fadhila ya kulea watoto wa kike. Ahadith zilizokuja katika kueleza fadhila ya kulea watoto wa kike ni nyingi sana. وعلى كل فرعاية البنات وتربيتهن فيه فضل عظيم وثواب جزيل. على كل، kuwachunga watoto wa kike na kuwapa malezi mazuri ndani yake kuna fadhila kubwa sana na malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وفي هذه الوصية بالبنات إبطال لما كان عليه أهل الجاهلية مع الأنثى. Katika huu wasia wa kuwashughulikia watoto wa kike na kuwalea kwa uzuri, ndani yake mnakubatilisha yale waliokuwa nayo watu wa jahiliya na mtoto wa kike. Fahaluhum ma'aha shani'a wa akhbaruhum ma'aha fadhi'a. Hali yao watu wa jahiliya na watu wa kike, watoto wa kike ilikuwa ni mbaya sana na habari za kutisha. فإذا بشر أحدهم بالأنثى لم يطق ذلك واسود وجهه. Alikuwa anapobashiriwa mmoja wao kuwa amepata mtoto wa kike ashindwa kusubiri, bali uso wake huwa mweusi na huwa na dhiki. Watawara minan nasi min su'il khabari indahu wa indahum, kama ajificha hataki watu wamuone, sababu zile habari ni mbaya mno kwake na kwa wale watakaomuuliza. Wabalagha alhalu bikathirin minhum ila an yaida al-untha, mpaka ikafikia hali ya baadhi yao mpaka kumzika akiwa hai mtoto wa kike, akamuua akiwa hai aziko. Sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa na roho mbaya sana, roho ngumu, katili, jahiliya. Akhi, alhamdulillah ala ni'mati alislam. Uislamu ni neema kubwa sana. Wa idha almaw'udatu su'ilat, na watakapoulizwa watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai, waliouawa, bi ayi dhanbin qutilat, kwa kosa gani wameuawa, kwa lipi wameuawa, wamefanya nini hata wauawe.
فجاءت هذه الأحاديث النبوية العظيمة مدحضة لهذه الجاهلية معظمة من شأن البنات. Zikaja hizi ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam tukufu adhimu kuvunja hii itikadi chafu na kuiondoa hii itikadi chafu ya kijahilia na kuadhimisha jambo la mtoto wa kike. Hathatan ala alinayati bihinna, zimekuja zikiwa ni zenye kuhimiza kuwashughulikia watoto wa kike, walfarahi bimajiihinna, na kufurahia mtu kupata mtoto wa kike, neema. Walihsani fi tarbiyatihinna, na kufanya wema katika kuwalea. Watanshiatihinna an-nash'a as-saliha, na kuwalea katika malezi mazuri. Liyanala almuslimu hadha athawab alazim wal ajr aljazir, ili muislamu apate thawabu hizi kubwa na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال ومصيبة الناس في هذا الباب تأتي من جهتين. Msiba wa watu katika jambo hili huja katika pande mbili. Imma min alwuqu'i fi jahiliyyati ahli aljahiliyyati min karahati al-untha wa bughdhi wujudiha, imma katika upande wa kuwa mtu ameangukia katika lile jambo la kijahilia la kuchukia watoto wa kike na kuchukia kwa nini amekuja mtoto wa kike. Wako watu mpaka leo wako hivi. Kuna watu mpaka leo wako namna hii, huwachukia watoto wa kike. Au min jihati tadyi'i al-untha wa adami tarbiyatiha wal muhafadhati alayha wa tarkiha biduni tarbiya fatadhi'u nahban lilwuhush. Au katika upande wa kumpoteza yule mtoto wa kike na kutomlea kisawasawa na kumuhifadhi yule mtoto wa kike, akawa awachwa bila ya tarbia, bila ya malezi. Na hili ndilo jambo ambalo leo limeenea sana kwa wengi katika walio na watoto wa kike. Yule mtoto wa kike akawa hana malezi ya kisawasawa. Ndio balaa mnazoziona katika mujtamaa. Wallahi kuna mambo yaweza kufanyika ukashangaa, subhanallah, mtoto wa kike wa Kiislamu aweza kufanya hivi? Hajali kabisa, sababu ya kukosa malezi. Ikawa ni kama kilichonyakuliwa na hawa wuhush, mijitu ambao ni minyama. Kuna mbwa mwitu wako wengi sana, dhiabul bashariya, wanaongojea tu yule mbuzi watembea bila mchungaji wamvamie. Sa wengi katika watoto wa kike leo wamekuwa kama ni mbuzi waliowachwa ili mbwa mwitu waje watafune. Na katika mambo makubwa sana yaliyochangia katika haya mashule, mashaallah, mtoto wa kike aweza kupelekwa shule, yule mzazi hana wasiwasi kabisa na mshule, tena akaenda na tuition mpaka saa 3 usiku. Yuko na nani? Yuko asi, yuko shule skuli bwana, si yuko tuition. Kimpale kuna watoto wa kike na wa kiume, hajali. Yule mtoto wa kike ankuja na nani hajui, kumbe ana watu wamleta polepole mpaka nyumbani kwao, habari hana. Subhanallah, yani imekuwa kama ile shule imewarenga watu mpaka waona kama ambaye kumetolewa sumu kule, sio? Hii ni hatari sana, wallahi alazim, hatari kubwa sana. Wengi katika watoto wetu wa kike wameharibikia sehemu hizi, wengi sana, wengi. Sallallahu yahdina wa iyahunna, Allah tuongozee watoto wetu, lakini hali hairidhishi kabisa. Kwa mzazi awe atamchunga yule mtoto wa kike sana mpaka ile siku atakapokuja kuolewa ampeleke kwa mume wake. Basi lile jukumu wewe ushalimaliza, alhamdulillah.
Lakini maadamu yuko chini yako, basi una jukumu wewe la kumwangalia, kuwa makini sana naye, umlee katika maadili ya Kiislamu, umchunge sana, avaa vipi, aenda wapi, atoka na nani, muangalie makini sana. Kwa hivyo yaweza kuwa ni lile la kwanza la kuchukia watoto wa kike, na la pili si kwa yachukia, lakini hana ihtimam na malezi yake. Wa kullu min al-amrayn ghayatun fi al-khutura, na mambo yote haya mawili yamefika upeo wa hatari. Watati hadhihi al-ahadith litualija dhalika kullahu, hizi hadithi zimekuja kualij mambo haya mawili, za kukataza wewe usiwachukie watoto wa kike na kukuhimiza wewe kuwaelea katika mazingira mazuri watoto wa kike. Wa anna alwajiba ala man akramahu Allah subhanahu wa ta'ala bil untha an yafraha bihadhihi al'atiyya, na kuwa wajibu wa yule ambaye Allah amemkirimu kwa kumpa mtoto wa kike awe atafurahia zawadi hiyo Allah aliyompa, ni neema. Wa an yahmad Allah ala hadhihi alhiba, amhimidi Allah kwa zawadi kubwa hiyo aliyompa. Wa an yas'al Allah al-ma'unata ala al-qiyam bihadhihi al-amana, na amuombe Allah msaada kuweza kusimamia hii amana Allah aliyompa. Wa an yu'na bitarbiyatiha wa tanshi'atiha, au atajishughulisha kisawasawa katika kumpa malezi yule mtoto wa kike na kumkuza katika maadili ya kisawasawa. Wa islahiha wa ta'dibiha, kumtengeneza na kumfundisha adabu. Ila an tadhhaba ila baiti zawjiha wa qad rubbiyat at-tarbiya as-sahiha, mpaka siku atakapokwenda katika nyumba ya mume wake amelelewa katika malezi ya sawa vizuri kabisa. Wanushiat an-nash'a al-qawima, kuzwa katika yani amekulia katika tarbia iliyonyooka. Litakuna itqan lahu wa hijaban minan nar, ili awe yule mtoto wa kike atakuwa ni sababu ya wewe kuachiliwa huru na moto, na ni pazia yako kutokamana na moto wa jahannam. Hadha waman wuffiqa bi salahi abnaihi wa hidayatihim wa istiqamatihim falyahmadillah. Baada ya hayo tusema yule ambaye Allah atampa tawfik watoto wake wakawa wema, Allah akawaongoza wakasimama katika njia iliyonyoka, basi wallahi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna kitu kigumu haswa katika asri hii tunaoishi ni kumlea mtoto akasimama akawa sawa sawa. Ngumu sana, ni ngumu sana kuliko vile unavyofikiria, kwa sababu bia haisaidii. Bia tunaoishi haisaidii katika kumkuza yule mtoto katika maadili ya kisawasawa. Kwa wewe waminyana huku wataka mtoto awe sawasawa, na huku akitoka nje apata malezi mengine tofauti na vile wewe unavyotaka. Sasa ikitokea yule mtoto amenyooka, basi wallahi mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha mahdhun minhu wa fadluhu, fahadha mahdhun minhu wa fadluhu subhanahu wa ta'ala. Hii ni fadla yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, si kwa sababu wewe ni mjanja, si kwa sababu wewe umeminyana sana, la. Wala yaltafitu ila ma badhala min asbab, asiangalie zile asbab alizozifanya akaanza kujisifu, kwa hii kwa sababu mimi bwana alikuwa nafanya hivi nafanya vile, la. Au wujida indahu min asalib, au akatizama usulubu wake ati wa kulea akaona mimi usulubu wangu. Falminnatu lillahi wahdahu, fadla yote yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndiye anayeongoza subhanahu wa ta'ala. Qala Malik ibn Anas rahimahullah, al-adabu adabu Allah la adabu al-abai wal ummahat. Adabu ni adabu Allah anayokupa, si akina baba na akina mama. Na ushahidi wa haya, waweza kumuona mtoto babake na mamake walikuwa hata wana shughuli na kumlea yeye, hata wakumuelekeza katika, lakini Allah akamuongoza. Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza. Pengine yule mtoto akawa ndio sababu ya hidayah ya nani? Ya wazazi wake.
Yule mtoto akawa ndiyo sababu ya hidayah ya wazazi wake. Wako kwa adabu ni Allah ndiye anayemfunza yule anayemfunza, humpa anayemtaka zile akhlaq fadila, ni fadhila kutoka kwake. Wal khairu khairu Allah la khairu al-aba'i wal ummahat, khair ni khair yake Allah. وقال نمير بن أوس كانوا يقولون الصلاح من الله والأدب من الآباء. Kutengenea kutokamana na Allah. Wewe baba ni mfundishe adabu, bimaana wewe baba tumia zile njia za kisheria katika kumuongoza yule mtoto, lakini ujue kutengenea kwake kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi unashaka kuwa Nuh alimlea mtoto wake kisawasawa ama kumlea kisawasawa? Sisi hatuna shaka kuwa Nuh alimpa tarbia mtoto wake yule aliyemkufuru, tarbia ya kisawasawa, ni mtume wa Allah. Lakini pamoja na hayo akakufuru. Sio kuwa babake alifanya taksir, la wallah, la wallah, ni kwa sababu anayeongoza nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Innaka la tahdi man ahbabta. Kwa leo waweza kumwona mtu masha Allah mustaqim na nini, ukaja ukasikia basi mtoto wake bwana ni yule fulani, pengine yule mtoto ana mabalaya makubwa katika mujtama. Usije ukasema wewe umeshindwa kulea watoto wako, waje kutuambia nini sisi? Ya akhi, usiseme hivyo ukapata mtihani. Usiseme hivyo utakuja kupata mtihani wewe hujauamkia wala kuulalia. Hakuna mtu ambaye aridhia kumuona mtoto wake yuko katika hali mbaya kama hii. Hakuna mtu. Kila mzazi atamani mtoto wake awe ndiye mbora katika mujtamaa, lakini anayeongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa watoto wako wametengenea, sema alhamdulillah, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila kama hiyo. Ndio hapa Sheikh akasema وفي هذا تسلية لكل من بذل من الصالحين جهودا في إصلاح ولده فلم يصلحوا. Na hapa kuna kuwapa maliwazo kila wale waliofanya bidii katika watu wema ili kuwatengenea watoto wao kisha hawakutengenea. Fanya bidii sana lakini hawakutengenea. فأجره فيما بذل لهم من نصح وتربية ثابت عند الله. Ajiri yake katika ile bidii aliyoifanya katika kuwapa nasaha na kuwalea vizuri, ajiri yake imethubutu, iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudayyi'u subhanahu ajra almuslihin, na Allah hapotezi ajiri ya wale wenye kutengeneza. وفيه ذكرى لمن أكرمه الله بصلاح ذريته ألا ينظر إلى جهوده في تأديبهم وتربيتهم، فإنما ذاك الصلاح والأدب فيهم محض فضل الله عليه وعليهم، له الحمد سبحانه أولا وآخرا، وله الشكر ظاهرا وباطنا. Na kadhalika hapa kuna kuwakumbusha wale ambao Allah amewakirimu kwa kuwapa watoto wema, wale watoto wakawa wema, kizazi chake kikawa cha watu wema, asitizame juhudi yake na kule kumfunza adabu na malezi yake. Ajue kuwa hii ni fadhila moja kwa moja yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Basi amhimidi Allah mwanzo hadi mwisho, amshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo muhimu sana kueleweka. Kwa si uwerevu wala si kwa sababu yule mzazi labda ni mzembe. Yawezekana yule mzazi kwa sababu ya kupotea yule mtoto, lakini wakati mwingine ukamwona mzazi ana bidii katika yule mtoto wake atengenee, lakini mtoto asumbua sana, haswa kama ninavyowatajia asri hii tunaoishi. Wengi katika watoto wajiona wajua, wajiona wajuaji, lakini watakuja kujua kuwa walikuwa wajinga kuchelewa sana. Wangapi tumeona katika ujana wao walicheza na ujana wakafanya waliofanya hivi na vile, kisha kija akiwa mtu mzima akaa chini asema, ah, Wallahi nilikuwa mjinga sana, nilipoteza wakati wangu kwenye upuzi kabisa. Sasa ashapata mtoto, ana watoto wawili watatu. Sasa hataki wale watoto wake wapitie yale aliyopitia, na wale watoto sasa wafikiria kama yeye alivyokuwa na babake. Wale pia wafikiria huyu mzee ana wazimu kweli kweli, watakutuelekeza wapi? Na wao pia waendelee hivyo hivyo kama aliyopitia yeye. Kisha wakiwa wakubwa ndio wakumbuka, mimi nilipoteza wakati wangu. Wakati huo akikumbuka hivyo, ana mtoto na fikra kama zake. Yani tuishi katika mujtamaa wa namna hiyo. Wallahi mzazi atakana amuombee sana hidayah mtoto wake sana. Hata akikasirisha mwambie Allah yahdik, Allah akuongoze mwanangu, Allah akuongoze. Yeye peke yake ndiye anaweza kuongoza, hakuna mtu yote mwingine. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yusliha al-ahwal wa an yusliha awladana. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.